Lengo na target ya kufanya uzinduzi huu wa Tanzanite Jogging Club ni kuhamasisha watu wafanye mazoezi ili kutokomeza magonjwa yasiyoambukizi. Kwa target yetu tunaomba Watanzania kwa ujumla tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kufanya mazoezi kama mwenendo wa kutokomeza magonjwa yasiyoambukizi. So niwaombe Watanzania kwa ujumla na watu wa mkoa wa Manyara, Babati, tufanyeni mazoezi ili kushambulia magonjwa yasiyoambukizi. Kwa siku ya tarehe 4 mwezi Machi tujitokeze kwa wingi, tuzindue klabu yetu ya Tanzanite Jogging, then baada ya hapo tuendelee kufanya mazoezi ya kila wiki, tutafanya siku ya Jumamosi. So tunaomba na wengine wote ambao watakayejitokeza waje kwa wingi, na tuna mengi tutakayozungumza hapo ambayo atakayekuwa na faida na tija katika masuala ya physical fitness. Tutakuwa na tukio la vyeti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Charles Makongoro Nyerere atakuwepo katika uzinduzi huu. Kwa hiyo watakuwa na tukio kubwa la kugawa vyeti kwa washiriki, lakini pia tutakuwa na upimaji wa afya, pia tutakuwa na elimu ya afya kwa kuelezea jamii kwamba namna gani watu wanatakiwa kujikinga na magonjwa. Tutakuwa na vitu kama hivyo, lakini pia tutakuwa na mazoezi ya pamoja ili kuonesha kwamba baada ya ufunguzi huu watu wanatakiwa kuwa na mwenendo gani wa mwendelezo katika mfumo wa mazoezi. Tukio litafanyikia uwanja wa Kwaraa saa 12 kamili. Tutakuwa na kilomita 5 za kukimbia, tutakuwa na kilomita 10 za kukimbia, tutakuwa na kilomita 21 za kukimbia.
Kwa nini Tanzanite na lisiwe jina lingine?
Tuna madini pendwa kabisa ambayo kila mwanadamu anafahamu kwamba madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania pekee na ni mkoa wa Manyara. Kwa hiyo na sisi lazima tuunge mkono katika upatikanaji wa dhahabu hiyo ya kipekee. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kupromote kwamba Tanzania tuna madini ya kipekee ambayo ni ya Tanzanite.
Una lipi la kuieleza jamii juu ya mazoezi na wito wako ni upi?
Jamii kiujumla, cha kueleza, hakuna daktari sasa hivi utamfuata akueleze probability yote ambacho akaacha kugusia issue inaitwa mazoezi. Hata kitabu ukisoma unaambiwa fanya hivi na mazoezi, fanya kazi na mazoezi, kula chakula na mazoezi. Kwa hiyo cha kueleza jamii kuhusiana na mfumo wa mwenendo wa maisha ya binadamu, lazima uwe na taurati ama uwe na utaratibu wa kufanya mazoezi. Yaani mazoezi yawe part ya maisha yako ili uweze kuishi katika mwenendo mzuri wa maisha. Vinginevyo utakuwa mtumwa wa dawa. Gharama hatujaweka kwa sababu tunafanya uzinduzi, lakini the next tutafanya maandalizi ya mbio za marathon. Hapa tumeifanya offer watu waje, tutafanya free kila kitu. Yaani vyote ambavyo tumevipromise hapa tumeviahidi, sijui kuna maji, kuna upimaji wa damu, kuna check up mbalimbali hapo zitakazofanyika, kuna ugawaji wa t-shirt, lakini vitu vingi vitafanyika, vyote ni for free, hatutomchaji mtu. Tunachohitaji mtu atenge muda wake aje tufanye uzinduzi wa pamoja. Baada ya hapo sasa tutafanya maandalizi makubwa baada ya uzinduzi.
Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.